Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutumingilia tena, tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa tuko na Zari the Boss Lady.
Yep.
Ya ameweza kuposti bwana hapa video kwenye akaunti yake Instagram kule kwenye Insta story, kimuonesha kidogo yuko anakula bata na marafiki zake siku ya jana, kwa sababu jana tulikuwa tunamalizia malizia weekend.
Mm. Sawa. Mm.
Unaona hapa alikuwa nyumbani, kwake.
Itakuwa ni kule ile sehemu alionyeshaga amenunua sehemu amenunulia sehemu mtoto wake.
Okay.
Ndio sema kama vile panafanania ama ile swimming pool nimeona, afu nikaona zile nyumba nikaona itakuwa ndo sehemu yenyewe husika ambayo
Au kama sio huko basi atakuwa ni sehemu nyingine ya kula bata.
labda akaenda kidogo kuenjoy mara moja moja kujitoa.
Yeye na marafiki zake.
Yeah, sure.
JK Chopa wapi anaumwa?
Itakuwa ni michongo kwa sababu itakuwa nahisi ilikuwa ni michongo ambayo Zari kama nilivyokuwa nahisi mimi hivyo, kwa sababu unajua asili haonekani tena ukiwa pamoja.
Maana
Alafu kiangalia zile picha ambazo atakaposti juzi kati JK Chopa ni zile ambazo za kipindi cha nyuma ambao ilionekana mavideo mara kwenye mayachi manini vitu kama vile, ndio waliposti juzi juzi, yani walikuwa wanamalizia malizia.
Kwa hiyo nadhani wameachana.
Sasa kwa ma event kama Chopa ilikuwa inatakiwa awepo. Zari ya kula bata, Zari lazima awe na mpenzi wake, lakini sasa hivi unaona sasa hivi Chopa sasa hivi tutoka tarehe 15, 14, 15 hatukuona tena wakiwa wote mavideo yale ambayo yalikuwa yanatutishia kila wakati kila muda.
Ya kula bata haya. Watakuja tu labda anaumwa.
Kwa hiyo itakuwa michongo. Baba yake angemeshasema my love is not good. Lakini sasa hivi unaona kabisa Zari yuko happy na maisha yake na marafiki zake, kama maisha yake ya siku zote ambayo tumeshamzoea ya bila mwanaume, yupo na marafiki zake, yupo na ndugu na jamaa, anaenjoy. Lakini acha tuone, kwa sababu sisi kaongea sana, kesho kaona wapo wote, au saa 10 tu naona au saa moja jioni usiku naona wapo wote.
Ukaumbuka.
Kwa ukaja tena ukadhalilika, oh ulisema ni nini?
Ukaumbuka.
Ngoja tuone. Lakini mimi na wasiwasi kubwa sana kwa sababu Zari sometimes namwamini, sometimes simwamini. Anaweza akawa anafanya vitu alafu mwisho wa siku anafanya vitu akiwaaminisha kwamba kiko hivi, alafu kumbe hakiko hivyo. Zari tunaishi naye tu, lakini mjanja mjanja huyo anaweza kupoteza huyo.
Zari.
Anaweza kupoteza mapema sana.
Bwana, sasa kuna video hapa ambazo Zari kaweza kuziposti, hebu tuziangalie hapo.
Sundays are for staying still. Zarina Gwempano, Zarina. Zarina Tonchawa, Zarina. The committee is sitting. Yes, honeys. The committee. The committee is outside. Oh, this water looks so beautiful, guys. Hey? Yes, mama. Inshallah. The committee.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona kabisa hapo kina Tifa alikuwa wana swim pamoja na Zari the Boss Lady.
Sawa?
Anapenda sana kuwalisha watoto wake bata.
Yeah. Ya, wanaenjoy sana. Unakuta hiyo hela ni ya Mondi hiyo.
Yes, ndio.
Kama tuma hela watoto wanataka weekend wakavibike. Wakati sisi huku Tanzania tuna weekend mtoto aende tuition, hao ni kwenda kula bata kuja fresh mind. Unajua Tanzania.
Ah, kibongobongo ni kwenda tuition.
Yani zile tuition, yani kwa mtoto apumziki. Hadi mheshimiwa rais wetu alisema kwamba jamani watoto likizo zile wao wanapumzika, msio mna yani mzigo juu ya mzigo, vichwa vinakuwa nitakuwa vipoe sometime.
Wapumzike.
Na ni ushauri mzuri sana kwa sababu hata mimi nakumbuka kipindi bado nasoma nilikuwa nikikaa muda mrefu bila kusoma, nikija kurudi tena kwenye kusoma kidogo akili inakuwa active yani. Lakini sasa kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa shule, yani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili hivi kila siku mwendelezo, kichwa kinachoka, mambo mengi.
Lakini pia kuna wengine wanakuwa na sahau.
Fanyaje?
Ukikaa muda mrefu bila kusoma.
Vitu vinavepa, wenye akili za kutafuta. Ya, vitu vinaisha kichwani kabisa, tena naanza upya yani sema, "Ah, Mungu, nilikuwa nakajua kasika yani wale wa kutafuta sasa, yani wale wa kutafuta. Na of course by the way, lakini tuition pia zinasaidia sana. Kwa mimi nakumbuka kuna mshikaji mmoja kwa tunasoma naye, alikuwa anasoma sana tuition, alafu alikuwa anapiga sana. Kwa sababu alikuwa anasoma tuition, alafu kila kitu na hivi, yani kila kitu tuition and tuition. Of course jamaa alikuwa anaweza sana, lakini bila tuition mimi na mimi nilikuwa namgalagaza yule mshikaji, lakini kwa sababu ya tuition akawa ananipiga vibaya sana, mbali mno. Na anakuwa wa kwanza, mimi nakuwa hata 44 huko. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida, sema ila ungekuwa usome tuition tungekuwa kwenye level moja, au ningekuwa nakupiga mbaya mbaya sana. Tuition inasaidia sometime, lakini kwa Zari ni weekend mkaenjoy watoto wangu, mkale bata sehemu tofauti tofauti. Mtakutana walimu Jumatatu, wanasoma kama chuo milioni 50 ada, wanajua nyumbani na wali. Kama unataka unaletwa na biskuti, twende, chukua. Yani shule unabembeleza kusoma.
Kwa chukua biskuti utaki.
Tafuta hela. Twende, wanatoa ma ice cream. Zingine zipo kwenye gari. Mkienda tu mkivaa nguo za shule tutawapa zingine zipo kwenye gari. Mtoto anabembeleza kwenda shule. Sio sisi unapigwa na mwiko. Kwenda
Hiyo nani alikwambia hiyo? Hiyo nani alikwambia?
Lakini Latifa sasa mtoto analipa milioni 50, nafikiri hata shuleni akita msieni mwalimu anafanyeje? Ni kubembeleza. Anamletea vitu vizawadi vimdoli. Twende shuleni. Yaani leo shule unabembelezwa. Lakini sisi tukosomea ndugu yangu mwalimu anakupiga kama anaua nyoka. Umechelewa namba, lakini kina Tifa akichelewa namba, yani hamna shida, yani hata uje saa 4 ila tu mtoto aonekane shuleni. La sana. Babake ni si Diamond.
Mtu mmoja anasema kwamba hivi hawa hawavagi uniform. Wanaenda shuleni wanawekewa elimu.
Kichwani.
Wanaenda shule.
Wanda empty memory card, empty head.
Wanaenda shuleni wanawekewa elimu kichwani.
Hapo rudi nyumbani.
Alafu warudi nyumbani.
Hawana haja kuvaa manguo ya shule. Sare ili iweje. Hatari sana. Sasa ana enjoy maisha huko na watoto wake ni na ndugu zake, marafiki.
Kitu kizuri.
Ana hela huyo, ana hela, unaweza kubishana na tajiri kama Zari the Boss Lady. Utafungwa.
Naona hapo hawa marafiki zake, naona pia yule jamaa bwana yule ambaye walikuwa anasema yule kama ambaye sijui anafanana na Rotimi yule.
Nani yupo?
Naona itakuwa labda ni mshikaji wake, rafiki yake na Zari the Boss Lady.
Mpenzi wake na rafiki yake Zari.
Au mpenzi wake na rafiki yake za
Kwa ndo huyo? Kuna mwingine mwingine?
Ataonekana tu. Wao si wanawake.
Okay.
Unaona, kwa hiyo ni hatari bwana.
Maisha wana enjoy tu watu wenye pesa zao bana. Kwa Zari bana uje Tanzania wamekukumbuka mashabiki zao kutoka East Africa na wanasema ukuje.
Hawezi kuja, naona Tanzania madrama mengi.
Ya mwenyewe ndo anazipenda sasa Zari kwenye drama ndo.
Si mara mara Zuchu mara sijui nini.
Kwa akija anakuja kuumia. Anaweza kujikuta muda akawa anakulala kwa Zuchu na mwachia nyumba. Ngoja nikalale kwanza mimi huko hivi.
Kumbe ni kweli.
Kwa Baba Tifa yani kumbe nilikuwa nasikia mtandaoni kumbe ni kweli yani. Kwa anamwambia tulia kwanza nenda mara moja studio kwa Zuchu kuna vifaa kule vishamishia kule vingine. Kumbe enda kulala kwa Zuchu. Aje tu bana kwa sababu hapa ni kwao, hapa ni kwao, umetuzalia watoto wawili. Kwa lazima kwa namna moja au nyingine lazima mje.
Alisema kwamba yeye hawezi kuacha kuja Tanzania kwa sababu ni kwao kina Tifa.
Yaani ingekuwa ni Mondi namtumia Tanasha milioni 20, namtumia Hamisa milioni 20, namtumia Zari milioni 20, afu naambia kwa kila mtu kwa muda wake, namwambia siwaambii kama mtakao wote mkutane. Naambia Hamisa hiyo tumia tu, sio ya mtoto, sio ya mtoto, tumia ya kwako. Alafu Ijumaa anahitaji saa 10 uje nyumbani. Alafu na Tanasha hivyo tarehe fulani, muda utakuwa ufike, umeshafika Tanzania, ni shule nataka niongee na wewe. Hii shukrani Baba Tifa, wewe ukishampa hela aweza akachomoa. Kwa lazima aje. Na Zari hivyo, kwa wote wanaunganisha kikao cha pamoja, anaanza kujadili jinsi ya kulea watoto wetu. Tufanyeje? Diamond na vitu vingi sana. Ningekuwa ni mimi ningekuwa nafanya hivyo. Sasa milioni 100 tu kwa hapa watoto wa kike hao, alafu nikawaita pamoja. Wakapiga nao story tukajenga zaidi. Mbona mapema mno wanakuja hao? Hawezi akashindwa.